Babu, kuna taarifa ambayo ipo mitandaoni inasema kwamba Nemes alikuwa amefungwa. Taarifa hii wewe uliipata?
Taarifa ambazo sisi hizo hatujazipata kwa sababu hazina uhakika. Tunasikia mtu anasema. Sawa sana wewe unavyokuja unaniuliza hivi, naweza nikakuuliza hiyo taarifa amekupa nani? Kwa hiyo hizo taarifa ni kitu ambacho sisi hatuna uhakika nacho. Tunasikia tu kwa mtu anasema, kama mpita njia, kama unavyonihoji wewe bwana una taarifa hizi, na mimi naweza nikakuuliza nani kakwambia, tukashindwa udhibitisho wa kitu kama hicho. Ni taarifa tu ambazo zinasambaa, au kama hivi mtu anaweza kauliza akasema nasikia mwili wake umeshafika. Mtu anauliza, anaongea tu anachokijua yeye au anavyofikiri yeye au alivyosikia yeye, lakini udhibitisho wenyewe haupo. Kama alifungwa, je, mwezi wa 9 wakati anarekebisha nyumba yake, anazungumza na familia yangu, sasa alifungwa wakati gani? Hiyo kwa kweli sisi hatuna uhakika na kitu hicho. Sisi tulijua mtu amekwenda kusoma na amepata kazi kule. Sasa mengineyo yanayofanyika huko sisi hatuwezi tukajua, lakini mwezi wa 9 mwaka jana amezungumza kwa video call kwamba mimi nataka nirekebishe hapa hivi na hivi, na mafundi akazungumza nao. Kwa kweli hayo mambo hayo ya kufungwa kwa sisi hatuna habari. Hata ya vita yenyewe sisi tumeona tu kwenye mtandao. Kwenye mtandao kwamba huyu mtu alikuwa hivi, Mtanzania afia vitani. Sasa alikwenda vipi? Ni vitu ambavyo sisi tunaletewa, hatuna uhakika navyo, lakini uhakika sasa labda kwamba huyu mtu ameuawa na wanaomwaga ni wanajeshi. Sasa hapo ndo alikwenda kwendaje kule hatujui. Ni kitu ambacho hata wewe nikikuuliza alikwenda kwendaje kule, sidhani kama utanijibu vizuri.
Mtazamaji wa Global TV, kama tulivyowasikia bibi na babu hapa, hawa ndio walezi ambao wamemlea Nemes kwa muda mrefu baada ya kufiwa.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.